Jumamosi njema, asubuhi njema ambayo mpenzi mtazamaji wa Undugu TV ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninaamini ya kwamba hizo baraka kabla ya kuanza jambo lolote lile utaweza kunyunyiziwa kupitia hiki kipindi, na kuna mwingine yeyote yule ataweza kutunyunyizia ila tu mtumishi wa Mungu Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti, ambapo hii leo ataweza kuendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu tunapoendelea na kuhesabu masaa ili siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo ikaweze na kufika. Basi karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, na kusalimia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Naomba tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi wa 34. Tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristu Mungu wetu, twaliinua jina lako, twalipa sifa jina lako, maana jina takatifu. Asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Najiachilia mikononi mwako ukapate kunitumia nikanene ukuu wako sawasawa na mapenzi yako. Naomba kupitia kwa neno lako tukapate kubarikiwa. Naomba ukatupe kusikia, kukusikiliza wewe, kwa maana wewe ni Mungu. Na ni kwa Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amina. Kama vile nimesema, tunasikia neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 26 hadi wa 34. Naomba tukapate kusoma kwa pamoja. Mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanabali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa nambari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana mimi sijui mwanamume? Mpendwa mtazamaji, kama vile tumesoma neno la Mungu kutoka hiki kitabu cha Luka Mtakatifu mlango huo wa kwanza mstari wa 26 hadi huo wa 34, neno limetuhakikishia jinsi Mungu alimtuma malaika wake Gabriel kwa huyu mwanamke Mariamu ampelekee ujumbe kana kwamba atakuwa mama wa Kristo Yesu, ama atakuwa mama wa mwana wa Mungu.
Neno la Mwenyezi Mungu limetuhakikishia malaika alipoenda akampa Mariamu ule ujumbe, Mariamu hakukana, bali aliuliza jambo hili litafanyikaje kwa kuwa yeye hamjui mwanamume. Mpendwa mtazamaji, kulingana na mahali ambapo tumesoma, tunaona Mariamu ni chombo ambacho kimetumiwa na Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo naomba tujiulize, je, mimi ni chombo? Wewe ni chombo ambacho chaweza kutumiwa na Mwenyezi Mungu? Ni kwa nini Mungu alimtumia Mariamu? Naomba tutazame mambo kadha ambayo Mariamu alikuwa nayo. Jambo la kwanza, naona alikuwa mnyenyekevu. Kwa nini niseme alikuwa mnyenyekevu? Ni kutokana na ile jibu alimpea malaika. Alisema, litakuwaje na lifanyike? Alikuwa mnyenyekevu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, iwapo tunataka Mungu atutumie, let's be humble before him, na atatutumia kama chombo. Jambo ile ingine ambalo tunaona Mariamu alikuwa nayo, alikuwa mwenye ujasiri. Just think of this. Utamzaa mtoto mwanamume ila hujui mwanaume. Na alipopata ile mimba, tunaona kwa ujasiri alisimama. She overcame the shame, even the risk. Angegongwa kwa mawe, ili hali tuone akifikiria na kuwaza hayo. Alisimama kwa ujasiri. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, hata tunaona Mungu anatumia wala ambao ni jasiri kwa kazi yake, na wala ambao ni jasiri kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, Mungu huenenda na wao, na zaidi ya yote Mungu huwawezesha. Mara mingi katika hiyo safari ya kusimama kwa ujasiri kama chombo cha Mwenyezi Mungu, unaweza patana na changamoto, lakini kwa maana Mungu yu pamoja nawe, hakuachi kamwe. Wewe ujasiri, mpendwa wangu. Jambo lingine tunaona Mariamu alikuwa anatii na anasikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu. Unasikiliza mpendwa wangu sauti ya Mwenyezi Mungu? Mungu anataka kukutumia. Mungu anataka kunena nawe. Unamtii? Unamsikiliza? Do you obey to him? Tunaona pale wakati Mariamu alipata mimba, Yusufu alitambua hayo. Na jambo moja, mpendwa mtazamaji, Biblia inanena Yusufu hakutangaza mke wake, bali alidhania kumwacha kwa siri. Ingekuwa wewe mpendwa mtazamaji, ungefanyaje? Mara mingi hatuchukui hatua ya kuweka siri za wapendwa wetu. Hatuchukui hatua ya kuweka siri Hata katika eneo ya kazi, mahala ambapo unafanya kazi umedhaminiwa. Kwa hivyo jambo ya kuwa msiri ni jambo ambalo ni la maana sana. Yusufu alisema moyoni mwake, nifanyeje? Nitamwacha kwa siri. Lakini akiwa katika hiyo hali ya kuwaza, Roho wa Bwana alimtokea katika ndoto akamwambia, wewe Yusufu, usihofie kuchukua Mariamu kama mke wako, kwa maana ujauzito wake ni wa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaona nini kwa Yusufu? Jambo la kwanza, alikuwa msiri na Mungu akamtumia. Alitii sauti ya Mungu na Mungu akamtumia. And again, he was an active person because the Bible says he was a carpenter. Alifanya kazi. Kwa hivyo sioni Mungu akikufanya chombo kama wewe hujajitoa kwa kufanya kazi. Ufanya kazi na mikono yako. Ufanya kazi kwa ujuzi ule ulio nao, ndiposa ukapate kuwa chombo cha kutumika na Mwenyezi Mungu. Je, mpendwa wangu, msimu huu wa Christmas umejiandaa aje kumngojea Yesu Kristo? Tuendelee na kuwaza, kwa maana Mungu anataka kututumia. Tujipeane ndiposa akatutumie. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Na tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sauti yako. Asante kwa neno lako Jehova. Umetudhihirishia wewe Mungu ulimtumia Mariamu na Yusufu, na hakika neno lako limetufafanulia zaidi jinsi walivyokuwa. Naomba Roho wako Mtakatifu akatufunze jinsi utakavyo tuenende, ndiposa uendelee kututumia kama chombo kwa kazi yako. Bariki mpendwa mtazamaji na muonee neema machoni pako. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amina.
Kulingana na fundisho ya leo, mpenzi mtazamaji, kuna swali. Je, wewe ni chombo ambacho kinaweza kutumiwa na Mungu ama kinaweza kutumiwa na Mwenyezi Mungu? Jiulize nami hapa nikaweze kujiuliza. Kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa, wewe ni chombo ambacho kinaweza kutumika. Mariamu aliweza kuwa na roho ya kunyenyekea. Alikuwa na unyenyekevu mbele zake Mwenyezi Mungu. Pia alikuwa na ujasiri. Hakuweza kuona ya kwamba hii ni mimba, mimi nilikuwa msichana mdogo, sikuwa hata nimeweza kuolewa. Hii mimba ikionekana kutakuwa namna gani? Story zitaweza kuwa namna gani? Lakini aliweza kuamini na kunyenyekea kulingana na maneno yote ambayo aliweza kuelezewa na malaika Gabrieli, na akaweza kutumika baada ya kuwa mnyenyekevu mbele zake Mwenyezi Mungu. Je, wewe ni mnyenyekevu ama huwa unanyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu? Ama kuna mahali ambapo umejiweka? Kuna klasi ambayo umejiweka, yaani hata ukiangalia wale wengine wote unaona hawafai, bali ni wewe unafaa. Unaona ya kwamba hata ukitembea katika njia, unaona wale wengine wanafaa hata kukupigia salute, yaani wanaona mkubwa ni huyu. Kupeana heshima sio vibaya, lakini je, wewe umenyenyekea ukawa ni yule ambaye Mungu anaweza kutumia kama chombo? Jiulize hilo.
Na kama unaweza kuwa umekosa hiyo roho ya unyenyekevu mbele zake Mwenyezi Mungu, ninakusihi ili ukaweze kuomba Mwenyezi Mungu na ukaweze kuwa na hiyo roho ya kunyenyekea na ukaweze yani kulala tu ama kujiweka tu mbele zake Mwenyezi Mungu, ukaweze kumwambia ya kwamba mimi Mungu niko hapa, nitumie vile ambavyo upendavyo, maana mimi ni chombo mbele zako, mimi ni mtoto wako. Kama vile Mariamu, ni maombi yangu ukaweze kunitumia kama chombo chako. Endelea na kuwa na roho ya unyenyekevu, na kama haiko, omba Mwenyezi Mungu ukaweze kuwa nayo. Kwa wale ambao mnajiandaa kwa sababu ya kuenda kanisani kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka, na Mwenyezi Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi na akaweze kuwabariki. Shalom.